Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Asante sana, karibu sana msikilizaji. Hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii inajikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kukuletea mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Leo tuko hapa mkoani Mbeya, kuna baridi kidogo lakini si sana. Tukileta kwako Haba na Haba kwa mtindo wa mjadala wa wazi, na leo tunajadili takriban mwaka mmoja wa elimu bure. Je, nini tathmini yako ya mpango huo? Kujadili mada hii katika meza kuu tunaye Abel Mkumbo ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Teofil Kisanji kilichopo hapa Mbeya. Tuko na Benedict Sande ambaye ni afisa elimu wa mkoa wa Mbeya. Tuko na Bi Zaida Mgala ambaye ni mkurugenzi wa programu ya Uwezo kutoka shirika la Twaweza Tanzania. Lakini tunaye Basir Yusuf Namkabi, mzazi ambaye hapendi kuwapeleka watoto wake shule za umma kutokana na changamoto zilizopo. Karibuni sana wageni wetu wa meza kuu. Kama ambavyo mnasikia wanaopiga makofi hapa ni washiriki wengine kutoka hapa mkoani Mbeya. Tunao pia washiriki kutoka mkoani Iringa, mkoa wa Songwe, vile vile kutoka Njombe. Wamo wazazi, walimu, wanafunzi, viongozi mbalimbali pamoja na wadau wengine wa elimu. Jina langu ni Mary Richard, mtayarishaji ni Yusuf Mazimu, lakini msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti. Asante sana. Kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Mwanzoni mwa mwaka 2015 serikali ya Tanzania ilizindua sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, na moja ya tamko la kisera lililopokelewa kwa shangwe na Watanzania walio wengi ni lile linalohusu elimu bila ada ama elimu bure kama wengi wetu wanavyoitambulisha. Huu ni mpango unaohusisha shule za msingi na sekondari za umma. Utekelezaji umeanza mwaka mmoja baadaye. Kuna mafanikio lakini maswali pia yapo kutoka kwa baadhi ya wananchi.
Kwa jina naitwa Herman Charles. Elimu bure maana yake ni elimu bila malipo, yani hamna kosti yoyote katika kupata huduma ya elimu. Haulipii chochote, maana yake vyote unapata free ili uweze kupata elimu.
Tulikuwa tunategemea mpango wa elimu bure kwamba daftari, vifaa vya shule, mfano vitabu tutavikuta shuleni. Kwa hiyo kwa mpango huu tunaona kwamba daftari shuleni hazipo, tunajitegemea sisi wenyewe.
Kwa jina naitwa John Felix Sanga.
Hiyo of course ni elimu bure ambayo ulipi chochote yani. Kwa yani cost zote zinakuwa ni chini ya serikali. Wewe ni kuhudhuria tu, ni kuhudhuria vipindi. Yani mazingira yote ambayo atakufanya wewe usome. Ndio maana elimu bure.
Haya ni mawazo ya baadhi ya wananchi waliozungumza na Haba na Haba kuhusu elimu bure ama elimu bila ada. Kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa shirika la Twaweza iliyotolewa hivi karibuni, asilimia 50 ya wananchi wanasema kwamba ubora wa elimu umeongezeka tangu mfumo wa elimu bila malipo ya ada uanze kutekelezwa. Mbali na hilo pia, idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za msingi na sekondari imeongezeka maradufu. Pamoja na faida hizo, Twaweza inataja changamoto kadhaa katika utafiti huo uliohusu elimu bila ada. Kubwa ni ukosefu wa walimu iliyotajwa kwa asilimia 34, madawati asilimia 30, madarasa asilimia 13, pamoja na uhaba wa vitabu wa asilimia 7. Washiriki wetu ambao mko ndani ya ukumbi huu, mnaona tafiti hizo zikiwa zinaonyeshwa hapa ukumbini katika hili jedwali, na wasikilizaji ambao mko nje tunaonyesha huu utafiti ili walioko huku ndani waweze kuelewa zaidi tunachokizungumzia. Lakini ili kuelewesha zaidi, tunaye hapa Bi Zaida Mgala, mkurugenzi wa programu ya Uwezo kutoka Twaweza. Hebu tuambie, wakati mnatoa hizi tafiti, ukizungumzia asilimia 50 ya wananchi wanasema ubora wa elimu umeongezeka, pamoja na hizi takwimu nyingine ambazo zimeonyeshwa hapa, mnamaanisha nini ili mwananchi wa kawaida aweze kuelewa, haswa ambaye anatusikiliza kupitia radio?
Unapofanya utafiti na kutoa taarifa, kama haijaeleweka inakuwa haina maana. Kwa hiyo utafiti unaposema kwamba asilimia 50, ina maana kwamba nusu ya wananchi au kwa mfano watu 5 kati ya 10 ndio walioweza kutoa jibu hilo. Lakini vile vile Tuna asilimia 13 ambao kwa urahisi kabisa kwa Mtanzania wa kawaida kuelewa, nitasema labda ni mtu mmoja kati ya 10 au watu 13 kati ya 100 waliona kwamba uhaba wa madarasa, vyumba vya madarasa. Na mwisho kabisa asilimia 7 ambao ni chini ya mtu mmoja kati ya 10 au tuseme watu 7 kati ya 100, ni watu wachache sana. Pia waliona kwamba uhaba wa vitabu ni changamoto ya kufikia lengo la elimu bure.
Asante sana Bi Saida, mmeelewa sasa tunachokizungumzia. Natumai pia msikilizaji ambaye anatusikiliza kupitia radio ameweza kuelewa. Sasa kabla kuangalia hizo faida, kwa sababu faida zipo, tumesema wananchi asilimia 50 wanaona faida zake. Hebu tuangalie changamoto hizi na nyingine zinamaanisha nini. Nije hapa meza kuu, Abel Mkumbo, wewe ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Teofil Kisanji hapa Mbeya. Hebu tuambie nini tathmini yako kuhusu utekelezaji wa hii elimu bure ama elimu bila ada?
Nafikiri shida ipo kwenye tafsiri na kwamba wananchi hawajaelewa. Nafikiri ukisema elimu bure inakuwa haieleweki vizuri kwa wananchi. Ingekuwa ni elimu bila malipo ya ada ili wazazi wasiondoke kwenye majibu wao ya msingi.
Tumesikia changamoto nyingi, changamoto hizi na nyingine nyingi ambazo zinatajwa zinamaanisha nini wewe unavyoona?
Changamoto maanake kuna kitu kimefanyika tunakiona, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinapaswa vifanywe ili kuboresha zaidi.
Tuko hapa na Basir Yusuf, wewe ni mzazi, unaona kwamba huwezi kuwapeleka watoto wako shule kwa za umma kutokana na hizo changamoto zake. Ni sawa kusema kwamba utekelezaji wa elimu bure ama elimu bila ada umeanza kwa kusuasua, wewe unavyoona?
Mtizamo wangu sio hivyo. Sio kweli kwamba utekelezaji wa elimu bure umeanza kwa kusua. Sababu takwimu
Lakini kwa nini wapeleke watoto wako kwenye shule za umma?
ni kutokana na changamoto zilizoongelewa kwamba huku kuna changamoto zimeongelewa kwamba kuna uwekezaji unahitajika katika maeneo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anampeleka mtoto kwenye shule ambayo analipia ada kutokana na kule kwamba mtu amewekeza. Kuna kila kinachoongelewa hapa ambacho kinaonekana ni changamoto kipo, ndio maana watu wanaamua kwenda huko, lakini sio kweli kwamba kusuasua huko ndio kumefanya kwamba haijaanza kwa mafanikio. Hapana, imeanza kwa mafanikio, na kinachohitajika ni kwamba kama walivyosema huku kwenye shule za binafsi watu wamewekeza, na huku serikali inabidi iwekeze zaidi kutatua changamoto zilizopo. Mwisho wa siku hata sisi tutahama kutoka huku tutakuja kuleta.
Kwa unakubali wakati huo unakataa. Tuko na bwana Benedict Sandi. Hebu tuambie, elimu bila ada imeanza kwa kusuasua?
Haijaanza kwa kusuasua kwa sababu lengo la serikali ilikuwa ni kumpunguzia mwananchi wa kawaida wa kipato cha chini mzigo wa kulipa ada na majukumu mengine ambayo tutayajadili hapo mbeleni, ambayo yanamkabili moja kwa moja. Na hili ndiyo maana hata utafiti umeonyesha kwamba wazazi 50% wamefurahia, wameona kuna mafanikio. Kwa hivyo si kweli haikuanza kwa kusuasua, imeanza kwa kasi iliyostahili.
Sawa sawa, huyu alikuwa ni bwana Benedict Sandi, afisa elimu wa mkoa wa hapa Mbeya. Nije kwenu washiriki, nani ambaye anasema kwamba elimu bure imeanza kwa kusuasua? Naomba nione mikono.
Mimi ni mwalimu, natokea Iringa. Naweza kusema kwamba imesuasua. Kwanza tuelewe kusuasua ni nini. Kusuasua ni kutokwenda ambavyo tulitarajia itakwenda. Kwa maana ya kwamba ukiona takwimu zinasema hapo kwamba 50% ya wazazi wanaona inaenda sawa sawa, lakini kumbuka 50 sio 100. Kwa tayari kuna kusuasua ajenda ilivyotarajiwa. Kwa hiyo changamoto hizo semwa na watu waweza, ni vizuri serikali ikazichukua, isifikiri tu mambo yamekaa sawa sawa, ikazichukua na ikazifanyia kazi.
Asante. Sawa sawa. Asante, asante. Tuko na wazee humu ndani ambao walisoma miaka hiyo kipindi cha Nyerere ambako elimu bure ilikuwa inatekelezwa. Hebu tupeni uzoefu. Karibu babangu.
Mimi ni Ferdinand Matola. Zamani kulikuwa kuna shule za serikali peke yake. Mtindo wa kuanzisha shule za binafsi ndio umeleta matatizo sana hapa katikati hapa. Kwa hivyo elimu imebadilika kwa jambo hilo. Shule za sekondari zamani ilikuwa kutoka mtu Njombe na kwenda kusoma Tabora au Mbeya na Malangali. Lakini za sasa unatoka miguu miwili mitatu umeingia sekondari. Kwa hivyo ni tofauti sana elimu ile ya zamani na ya sasa ilivyo.
Asante mzee, asante sana.
Bila ada.
Naomba nirudi kwa walimu, hasa hasa hao walimu wakuu ambao ndio watekelezaji. Karibu mama.
Asante. Mimi naitwa Mwalimu Martha Mwakiembe. Nitazungumzia shule za msingi zaidi kwa sababu ni mwalimu wa shule za msingi. Walimu katika shule za msingi wanajitahidi sana kufundisha watoto, lakini idadi ya wanafunzi ni kubwa, imewazidia, hasa madarasa ya chini. Utakuta darasa la kwanza mwaka huo mwalimu mkuu nimeandikisha watoto 300, au zaidi ya 300, lakini mwalimu nitakayempangia kulingana na ikama yangu yuko mmoja. Je, ni muujiza gani utakaofanyika watoto 300 waweze kufahamu, waweze kujua KK tatu?
Ehe, asante. Tuko na wanafunzi huku ndani, hebu tuambieni, nataka kuzungumza na mwanafunzi kutokana na ambalo amesema mwalimu, mnaona mabadiliko kwa maana ya kwamba hilo swala la kuandikisha idadi kubwa ya wanafunzi, mnakaa wanafunzi wengi kwenye darasa moja. Kwanza ni kweli darasa lako mnakaa wanafunzi wengi kwa pamoja, na hali ya ufundishaji darasani unaionaje?
Kwa upande wangu mimi, darasani ndio tunakaa wanafunzi tuliopo ni wengi, na katika upande wa ufundishaji walimu tunaona wanapata shida katika kufundisha kwa sababu watoto waliopo mule darasani ni wengi, na kuangalia uelewa wa wanafunzi waliopo pale darasani inakuwa ni ngumu kwa mwalimu mmoja.
Niko na Bwana Sande. Naomba nirudi kwako, jibu hilo.
Mimi nafikiri niseme hivi, kwanza nipongeze, haya ni mafanikio ya elimu bila ada, kwa sababu tuna namna tofauti za kuiangalia elimu. Tukiangalia elimu kama uwekezaji, tunaweza tukaona kwamba serikali inatumia kodi ya wananchi kuwekeza kwenye elimu, lakini tukiangalia elimu kama hitaji la msingi, ni kuonyesha kwamba bila elimu bure, elimu bila ada, wanafunzi wengi walikuwa wanaachwa, hawapati hii haki ya msingi.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia aende shuleni lakini ashindwe kujifunza kwa sababu darasa lao hakuna mwalimu. Ni sawa ikiwa hivyo?
Niseme hivi, kama hakuna msuguano kabisa, hakuna friction, hatuwezi kutembea. Ili serikali iajiri walimu wengi, lazima tuwe na mahitaji, na mahitaji ni wanafunzi walioandikishwa.
Kuna watu wananyosha mkono.
Kwa hiyo wanafunzi wakiandikishwa, tunaona aha, mahitaji ya walimu yameongezeka, serikali inaajiri. Wapo wameelimishwa, wamemaliza vyuo, wanangoja ajira.
Asante sana, naona watu wengi wanapiga makofi. Nitakuja kwako baba, muda sio mrefu. Afisa elimu, mlikuwa mnamaanisha nini haswa mliposema hiyo elimu bure?
Asante sana.
Na kama mlitoa elimu ya kutosha, mlitoa kwa namna gani?
Elimu bila ada haikuanza kwanza ghafla. Mwaka 1998 wazazi walikuwa wanalipia ada kwa mfano sekondari 40,000. Baadaye serikali ikapunguza ikafanya 20,000. Sasa elimu bila ada maana yake ni mwanafunzi anakwenda shuleni asibugudhiwe kwa sababu hakutoa michango ya, kwa maana ule mchango wa ada na michango mingine ambayo haikuidhinishwa na serikali. Sasa niseme hapa, serikali ilipotoa hii sera ya elimu bila ada ilitoa na maelekezo, ambapo kati ya vitu ambavyo wazazi wanapaswa wafahamu, moja ni kwamba wana majukumu yale yale waliokuwa nayo mwanzoni, kasoro kupeleka ada shuleni. Kwa mfano, wanapaswa kununua sare za shule na za michezo, wanapaswa kununua vifaa vya kujifunzia vikiwemo madaftari na kalamu, wanapaswa kugharamia chakula cha watoto wao wanapokuwa shuleni, hasa shule za kutwa. Na hapa nasema kwa shule za msingi mpaka sekondari O level. Kwa vidato vya tano bado wanalipia ada. Changamoto iliyotokea kwa nini kwenye swala la mawasiliano ni kwamba wapo watu wa aina mbili.
Kwenye swala la mawasiliano hapo?
Wapo watu ambao hawakuelewa, kwa hiyo wakatafsiri vibaya, lakini wapo watu waliokuwa na nia sio njema, nia ovu,
Nani alikuwa na jukumu la kuwaelewesha?
wakafikisha ule ujumbe ambavyo haikustahiki. Kwa hivyo watu wakawa na tafsiri ambavyo sio sahihi.
Nani anatakiwa kutoa hiyo elimu?
Sasa hiyo elimu nayo ni bure.
Nani anatakiwa kuitoa?
Sasa wanaotakiwa kutoa hii elimu ni viongozi wa ngazi zote za serikali.
Pamoja na yote hayo ambayo tumeyasikia, hebu tuende nchini Uganda. Kuna mwenzetu hapa ni Mganda. Hebu tuambie Uganda wanatekelezaje hii elimu bure?
Mimi kwa jina naitwa Omoding James, ni mratibu wa mradi Child Support Tanzania na pia mwalimu wa. Kwa Uganda tuna Universal Primary Education, maana yake elimu kwa wote, ambayo awali ilianza na watoto 4, baadaye wakaona tuone wote waende shuleni. Changamoto nyie mmesema hapa na mafanikio, wakati tulianza ile 97 ilikuwa inafanana sana Kinachoendelea kwa sababu Sio sawa kihivyo, lakini wakati walitangaza watu walishtuka, wakasema ha, serikali kazi kwako.
Ikawaje kikawa sawa sasa?
Maana yake ni kila kitu watu sasa waliachia nani? Serikali. Hata kama hizo capitation grant ilikuwa nakuja, hizo ruzuku zilikuwa nakuja, ilikuwa zimepangwa, hii iende wapi, hii iende wapi. Kilikuwa na changamoto kama ilivyosema afisa elimu mkoa, alikuwa anasema watu wengine hawakuelewa, wakafikiri ni za kwao kujengea nini nyumba, wa kwao sijui kununulia magari, watu kaanza kutumia zile hela vibaya. Lakini upande wa wazazi wengi wakawa sasa wanalewa sana pombe, hasa maeneo ya vijijini, kwa sababu wengi ukaona hizi hela sasa zina kwetu. Hata sare tu ulikuwa watu wanunui. Changamoto za hapa na pale, lakini angalau kuna watoto kweli, kama alikuwa sio elimu ya bure, walikuwa hawajaenda popote, walikuwa wamepotea tu. So elimu ya bure ni kitu kizuri sana kwa watoto.
Asante. Asante sana. Pamoja na hizo faida lukuki za elimu bure ama elimu bila ada, tusikilize kwa kifupi sana kipande ambacho Rais John Magufuli alihutubia alipokuwa ziarani huko Shinyanga hivi karibuni kuhusiana na hii elimu bure.
Ndugu zangu, na hiyo ndiyo ilikuwa ahadi yangu nilipokuwa nikipita kwenu kuwaomba kura, kwamba ndugu zangu, nitajitahidi kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Ndugu zangu, tumetimiza hili. Tumeanza kutoa jumla ya bilioni 18.777 kila mwezi. Fedha hizi zimewezesha wanafunzi sasa kuongezeka wanaoingia darasa la kwanza na wanaoingia form 1. Mwaka juzi walioingia darasa la kwanza walikuwa milioni 1. Mwaka huu walioingia darasa la kwanza kwa mwaka ulioisha walikuwa 1,985,000, karibu milioni 2. Na idadi ya wanafunzi walioingia form 1 ikaongezeka kwa asilimia 26. Haya ni matokeo ya kutoa elimu bure.
Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Pamoja na hayo, wapo wanafunzi ambao waliacha kwenda shule kwa sababu ya gharama na sasa wanaenda kama ambavyo amesema Omoding. Tumsikie mmoja wao. Na unajituma kwa kiasi gani wewe? Kwa sababu ulikuwa huendi shule na sasa hivi elimu bure unaenda. Unasoma, unajituma kwa kiasi gani ili uweze kuipata elimu bora pamoja na hizi changamoto tulizosikia? Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Lucy Kaserema, natokea Iringa. Mimi hapa nilikuwa nashindwa kwenda shule sababu ya michango mbalimbali, na kutokana na hali ya wazazi wangu ya kifedha nilikuwa nashindwa kulipa hiyo michango, kwa hiyo ilinibidi niwe nakaa nyumbani. Lakini kutokana na hii elimu bure imenisaidia mimi kurudi shuleni, japokuwa wenzangu niliokuwa nasoma nao wengine wameshamaliza, lakini kwangu mimi saizi nakaza buti, najitahidi niweze kufaulu kuwakomboa wazazi wangu.
Asante sana msikilizaji, hii ni Haba na Haba. Leo tunarekodi mjadala huu kutokea hapa mkoani Mbeya. Na mjadala wetu unahusu elimu bila ada ama elimu bure kama wengi wanavyoitambua. Kwenye mitandao yetu ya kijamii kuna ujumbe wa msikilizaji kujibu hoja yetu tuliyokuuliza. Takriban mwaka mmoja wa elimu bila ada kwa shule za msingi na sekondari. Je, nini tathmini yako kwa mpango huo? Nimeletewa ujumbe hapa kutoka kwa msikilizaji Aled Herman wa Kyerwa kule Kagera, anasema mimi naona bado mfumo huu wa utoaji wa elimu bure haujanufaisha, kwani mpaka sasa michango ni mingi sana mashuleni. Young GT Musrai wa Geita, Tanzania anasema kwangu mimi naipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa mpango huo wa elimu bure, maana wamewasaidia wazazi na walezi kutokuwa na wazo la kutoa ada au michango ya madawati kama awali. Pius Dankala wa Dodoma anasema elimu bure ina changamoto nyingi sana, kuna upungufu wa madarasa hasa shule za awali, wanafunzi wanajazana kwenye darasa moja na wengine kusoma chini ya mti. Asante sana msikilizaji kwa ujumbe wako huo. Tumesikia hayo maoni. Nije kwako mzazi wewe, Bwana Busir ambaye pia ni mwanasheria. Hebu tuambie tumekosea wapi kwenye swala kwanza la utekelezaji wa hii elimu bure, ama ilipaswa kuwaje?
Changamoto tulio nayo ni kwamba, lakini kwenye utaratibu wa sera ambayo ni policy, kwenye policy making unaanza unatengeneza sera, sera hiyo unaundia sheria. Ukishaundia sheria unaundia kanuni na miongozo mbalimbali, halafu unaipeleka kwenye kutekeleza. Sasa kama tuko kwenye sera halafu tumeenda kwenye utekelezaji hatujaundia sheria hii ya elimu bure, Ndio hapo kidogo unaona kunakuwa na shida. Kwa hiyo tungepita kwenye hii yote tukainvolve wadau, huu ubishani wote usingekuwepo, wazazi wangeelewesha wakaelewa. Naona hata elimu atasema hivi.
Afisa elimu yuko hapa. Benedict Sande, afisa elimu wa mkoa wa Mbeya, tuambie sasa katika kutufungia kabisa mjadala wetu, mmefanya hivyo kabla kuanza kutekeleza sera?
Ya, labda niseme nia njema ya serikali, elimu bure, elimu bila ada ilikuwa ni nia njema kwenye nchi.
Sawa, mnafanya nini kwenye kurekebisha changamoto ambazo zimetajwa na wadau wa elimu pamoja na wazazi na wananchi kwa ujumla?
Kwanza tuna mipango mingi, sio elimu bure peke yake. Kuna mpango wa elimu, wa maendeleo ya elimu ya msingi unaendelea, ambapo miundombinu, madarasa yanajengwa, madawati. Tumeona Mheshimiwa Rais alipotoa msukumo, vitabu vinapelekwa shuleni, na kimsingi miundombinu, umeme, maji, vyoo vinajengwa. Kwa mfano kwenye mpango wa elimu ya sekondari awamu ya pili, nchi nzima kulikuwa na ujenzi wa miundombinu kwenye shule 528 ambapo zimejengwa nyumba za walimu, yamejengwa madarasa, yamejengwa matundu ya vyoo, shule zimewekewa umeme na miundombinu ya maji. Kwa hivyo sera hii na mpango huu wa elimu bure vinatekelezwa sawasawa, na hizi changamoto zitakwisha jinsi tunavyokwenda mbele na nchi itasonga mbele. Tutakwenda kwenye uchumi wa viwanda.
Asante.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana msikilizaji, tumekuwa na mjadala wa wazi kutoka hapa mkoani Mbeya, hoja kuu ikiwa takriban mwaka mmoja wa elimu bila ada au elimu bure. Ni nini tathmini yako katika mpango huo? Tumekuwa na wageni wetu meza kuu. Tulikuwa na Bwana Abel Mkumbo, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Theophil Kisanje hapa Mbeya, lakini tumekuwa na Benedict Sande, afisa elimu wa mkoa wa Mbeya. Zaida Mgala, yeye ni mkurugenzi wa programu ya Uwezo kutoka shirika la Twaweza Tanzania, lakini na mzazi ambaye pia ni mwanasheria Bwana Basir Namkambi, mzazi ambaye hakupenda kuwapeleka watoto wake katika shule za umma kutokana na changamoto ambazo tumezijadili katika kipindi hiki. Naomba niwashukuru wote kwa ujumla mlioshiriki ndani ya ukumbi huu, lakini pia msikilizaji ambaye ameshiriki kupitia mitandao yetu ya kijamii yani Facebook na Twitter. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wadhamini ni idara ya kimataifa maendeleo ya nchini Uingereza. Jina langu ni Mary Goret Richard. Kwa pekee kabisa nimshukuru mtayarishaji wa kipindi hiki Yusuf Mazimo pamoja na msimamizi Michael Baruti pamoja na timu nzima. Asanteni sana.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza, huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza